Mambo vipi mtazamaji wa Nevia Media, ni siku nyingine tunakutana hapa kwenye chaneli yetu pendwa Nevia Media. Kumbuka tukikutana hapa huwa tunazungumzia michezo, na ikumbukwe siku ya kesho kikosi cha Young Africa kinashuka dimbani kuwakabili Singida Black Star, huku kikubwa ni changamoto za majeruhi zikizidi kuongezeka kwenye kikosi hicho. Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa Pedro Gonçalves ameweka wazi kuwa timu inakabiliwa na wachezaji kujeruhiwa, lakini hilo halitawazuia kupambana kwa nguvu uwanjani. Changamoto za majeruhi ni kubwa, lakini wachezaji waliopo wanapaswa kujituma zaidi, kushirikiana kwa nidhamu na kuhakikisha wanaitetea nembo ya klabu kwa nguvu zote. Aliweza kufunguka hayo na kuzungumza kuelekea kwenye mchezo wa kesho Pedro Gonçalves. Pia Pedro Gonçalves amethibitisha kuwa beki tegemeo Dicksonjob ameumia na anatarajiwa kutohusika katika mechi kwa takriban miezi miwili, ingawa muda huo unaweza kubadilika kulingana na maendeleo ya matibabu yake. Aidha, kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua bado hajarejea katika kiwango chake cha utimamu wa mwili kwa 100%. Licha ya changamoto hizo, kocha Gonçalves ameonyesha imani kubwa kwa kikosi chake. Amesema mshikamano, ari ya ushindi na nidhamu ya wachezaji ndio vitakavyo kuwa nguzo kuu za kuhakikisha timu inashinda katika mtihani huo muhimu. Yanga inashuka dimbani kwenye mchezo huo ikiwa na presha ya kutaka matokeo mazuri, huku mashabiki wakiwa tayari kushuhudia jinsi kikosi kilivyopungukiwa na nyota muhimu kitakavyopambana kwa nguvu na mbinu za kisasa. Aliweza kufunguka hayo na kusema Pedro Gonçalves ni kwamba kwenye kikosi cha Yanga kimekuwa na majeruhi wengi. Ikumbuke kwamba pia Clement Mzize anakosekana kwenye kikosi hicho kwa sababu amefanyiwa upasuaji. Na ikumbuke kwamba Young Africa itashuka kesho dimbani kwenye uwanja wa Airtel Stadium kwenda kuvaana na Singida Black Star, na inawakosa nyota wake hao ambao ni Dicksonjob ambao ni beki aliumia kwenye mchezo wa dabi, hivyo atakuwa nje ndani ya miezi miwili. Na pia kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Pacome Zouzoua pia atakosa mchezo huo kwa sababu hali yake bado haijawa timamu. Ikumbuke kwamba alipata majeraha kwenye ule mchezo wa JS Kabylie sasa, na aliweza kukosa pia kwenye mchezo wa dabi, mchezo wa JKT pia aliukosa. Kwa hiyo majeruhi ni wengi sana kwenye kikosi cha Yanga. Sasa sijui kesho itakuwaje, mimi na wewe hatujui. Nikusii tu uendelee kuifuatilia Nevia Media. Kama una comment yoyote, una ushauri wowote, pia unaweza ukaweka hapo kwenye ukurasa wa comment. Pia unaweza ukalike, ukashare. Pia nikuombe usubscribe, wagusa maandishi ambayo unaona yako hapo yameandikwa subscribe.